Kuna kuvua na kuvaa kwenye maisha ya duniani. Kama haujawahi kuvua na kuvaa, it is nothing kabisa. Mvue kwa habari ya matendo yenu ya zamani na mvae utu upya. Kuna watu ambao hawajawahi kuvua wala hawajawahi kuvaa. Umevua nini na umevaa nini? Kwenye biashara yako umevua nini na umevaa nini? Wewe umekopa, alafu unataka ule mkopo ufanyie send off ya kitchen party, ya sijui ya send off ya sherehe ya mtoto wako, hela za watu, ili uoshe jina mtaani. Lazima uvue huo ujinga huko kichwani, ujue hizo ni hela za benki, sio za kwako. Lazima uvue na uvae. Unaweza ukawa mchungaji, ukabarikiwa kuwa mchungaji, ukatumika kama mchungaji, lakini umevaa zinaa, hujawahi kuvua. Kuitwa mheshimiwa mbunge, kuitwa mheshimiwa waziri, kuitwa mheshimiwa mchungaji, kuitwa mheshimiwa askofu, kama hauna heshima na adabu ya kubeba hiyo heshima, ni sawasawa na pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Lazima uwe na mindset, umevua ujinga na mambo ya hovyo na unakubali kubeba ile heshima. Unfortunately, tuna wengi tunaowaita waheshimiwa, lakini kwa kweli tumewatunukia pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Nothing.